Laule kule anacheza na Wilson, anapoteza mpira huu. Haya, Emmanuel Kabelege anaikwa chini, mwamuzi anasema ni foul. Alidhibitiwa vikali na Yona Johnson. Yona Johnson alikwenda kumcheza mguu Emmanuel Kabelege. Never Tigere ndiye ambaye ameachiwa jukumu kama kawaida. Never Tigere yapo! Mpira uko ndani ya nyavu, wanaiokota kunyavu Pamba. Naambia Pamba ni laini mno, sio kitu cha kutusumbua. Samuel Simon haamini kilichotokea. Wow. Emmanuel Kabelege anafanya cheers. Ilipigwa free kick moja nzuri akaicheza Samuel Simon, lakini jitihada zake hazijazaa matunda kwa Yakubu Mohamed. Emmanuel Kabelege amemtangulizia Bruce Kangwa, fanya seal dribbling ile, anajaza huko kwenye box huko, chuma ya pili wanaandika Azam. Mambo yamekuwa ni mepesi kuliko ilianzia hapo. Kabelege alimtangulizia Kangwa, Kangwa akatembea nayo akalenga moja kwa moja, amejifunga Yusuf Mgeta, amejifunga Yusuf Mgeta. Haya, Pamba tackling moja nzuri imefanyika. Haya, Idi Selemani Ali mzee wa kuchekecha ni ndani ya box, weka vipa huku Lyanga, Ayubu Ruben Lyanga. Hiki ni kikosi kingine tofauti na kile kilichoanza dakika 45 za kipindi cha kwanza. Ilitolewa pasi nzuri ikamkuta katika nafasi nzuri Idi Selemani Ali Idi Nado kapiga vipas, ikakutana na Ayubu Ruben Lyanga. Angefanyaje Ayubu Ruben Lyanga katika nafasi nzuri kama hii? What a goal! Goli zuri katika mchezo wa kirafiki. Ingekuwaje lingekuwa kwenye ligi?